Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Popote pale mlipo mnaponitazama na kunifuatilia katika bara la Afrika, bara la Amerika. Ni mtumishi wa Mungu, mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian, nikiwa katika nchi ya Tanzania tena. Nimefurahi tena kusimama hapa mbele yako kuongea na wewe nikiwa katika mazingira ambayo yako tofauti siku zote ambayo unayoniona. Nimesafiri usiku kucha nikitoka Dar es Salaam. Nimemaliza mkutano tu pale Dar es Salaam kwa Askofu Mabuga, kanisa la EAGT, na kupitiliza, maana nashuka jukwaani au nashuka kwenye madhabahu na kupitiliza safari kwa ajili ya kuja kuhubiri Mbeya. Kwa hiyo nimeshuka madhabahuni na kuanza safari ya kuja Mbeya, ambapo mkutano ilikuwa inatakiwa nianze jana, lakini nilichelewa kwa sababu ya huduma niliyokuwa nayo pale Dar es Salaam. Kwa hiyo mkutano pia nitakuwa nao pale Mbalizi, ambapo nimesafiri usiku kucha, lakini kuna changamoto nyingi sana ambazo nimezipitia usiku wa leo, hususan shetani kutaka kupiga gari niweze kupoteza labda uhai. Kwa neema ya Mungu amekuwa ni mwaminifu sana. Makosa kama hayo Mungu amekuwa hayaruhusu yajirudie ama yajitokeze. Kwa hiyo Mungu anakuwa anayaepusha mapema. Wakati nakimbia sana na gari kwa ajili ya kuwahi huduma, nilikuwa najua nitafika mapema, lakini ghafla moyo tu kasema, yani moyo unazungumza ndani yangu, nasikia sauti kama ya Roho Mtakatifu, hebu weka mafuta ujazilishie. Kumbe kuitii ile sauti ya kujazilishia mafuta, kumbe nilikuwa sauti ya Mungu inaniambia epuka kwenye mauti. Sasa mtu yule wa sheri anamaliza kuweka mafuta na ghafla hapo ile gari nataka kuiondosha hivi, unatoka pale sheli unaendesha gari, yani ile kuiondosha kutoka kwenye ile accelerator, ile gia ya gari, hakuna breki hata moja. Kwa hiyo najaribu kukanyaga breki, gari inaenda tu. Kwa hiyo alafu sasa tunataka kuingia barabarani kutoka sheli pale, na gari zinakuja kwa kasi sana. Sasa gari unaikanyaga, na nilikuwa sijaweka spidi hata moja, lakini gari inakwenda yenyewe tu baada ya kuitoa kuipangua kutoka kwenye gia. Kwa hiyo inaanza kukimbilia wapi? Barabarani. Sasa nikasema mbona hii gari ya tofauti? Kwa sababu katika kupampu mara kadhaa ndipo nikaweza kuipaki gari. Niko natembea na vijana, nikawaambia hiki kitu si cha kawaida, hii gari kuna changamoto. Kuja kuangalia breki zote hazipo tena, zilikuwa zinavuka moshi, yani maana yake breki zimeisha. Sasa muda ambao zimeisha hizo breki, nikikuonyesha ngoja utaziona hapo, utaziona breki zilivyokuwa. Utaziona hapo kama hivyo unavyoziona, nimezihifadhi. Sasa breki zimeisha muda mrefu sana, lakini kumbe ni neema ya Mungu tu. Katika spidi ambayo niliyokuwa nayo ilikuwa kabisa kwamba kwa breki zilivyokuwa, maanake breki kumbe zimeisha muda mrefu sana bila kujua. Sasa lile tukio nimeona jinsi gani Mungu anavyoweza kutupigania sisi watoto wake, na tunapoamua kujitoa kwa ajili ya kazi yake, yeye naye hupigana kwa ajili yetu. Na tunapoamua kumtumikia yeye kwa uaminifu, yeye hufanya mambo yetu kwa ajili yetu. Tunapojitoa kwake, na yeye hufanya mambo yetu kwa ajili yetu sisi. Kwa mfano, tunaacha familia. Katika kuacha familia kwa ajili ya kazi yake, basi yeye hutuma malaika zake, wanakaa nyumbani na familia, anawatunza, anawalinda na kuwatetea. Kwa vile ambavyo utaviacha kwa ajili ya Bwana, Mungu huwa haviachi. Kwa sababu Mungu ni serikali, Mungu ni ufalme, kwa sababu ufalme una wanajeshi, una viongozi, una maafande, una kila kitu. Kwa Mungu huagiza serikali yake ya mbinguni izingire familia yako, izingire biashara yako, kwa sababu wewe umejitoa kwa ajili yake. Kwa hiyo Mungu ukijitoa kwake hauwezi ukafanyaje? Ukapata hasara. Kwa hiyo kupitia ushuhuda ambao nimekupa mfupi, kwamba shetani alikuwa anataka kurudisha tena, kurudia tukio lile ambalo tena ndio nilikuwa nataka sasa niko Ruaha Mbuyuni. Sasa niipande ile kitonga sasa. Kuna kasheri hapa pembeni kapo. Roho wa Bwana ananiambia ingia. Mafuta sio kwamba alikuwa ameisha. Roho tena ananiambia ongezea hayo mafuta bwana. Hutakiwi kuona, yani manake yalikuwa sikutaka yawe yaonekane kana kwamba hayako full. Umeelewa? Kwa hiyo Roho tena ananiambia hebu futa yako kana ionekane full. Sasa katika kutii ile sauti ndipo ilikuwa ni pona pona yangu. Na yule alikuwa anasema ni Roho Mtakatifu. Sasa ni vizuri kujifunza kuisikia sauti ya Mungu pia, kwa sababu kama uisikii sauti ya Mungu, kuna mahala unaweza ukafanya jambo ambalo Roho wa Mungu ameshasema na wewe, halafu wewe ukujua Roho wa Mungu amesema na wewe. Kwa hiyo Mungu anataka kukuepusha, lakini hujui Mungu anavyonena, hujui Mungu anavyozungumza na wewe. Kwa hiyo hii hapa pia ni hatari kubwa sana ambayo nimejifunza, kama hatutakuwa makini kumsikiliza Roho wa Mungu katika maisha yetu, tutapata matatizo na tutasingizia Mungu ametuacha. Sauti ya Mungu imekuwa ikizungumza pamoja nasi kila wakati. Unajua Mungu hapendi mtu yeyote aingie kwenye madhara, hata kama ni mbaya. Hamjui Mungu na asiyemjua Mungu. Ndio maana neno la Mungu linasema Mungu huwanyeshea mvua wasiojiweza na wanaojiweza, manake wabaya na wema. Mungu anawajali na anawaokoa katika majanga yote, kwa sababu Mungu ni pendo, Mungu mwenye huruma. Kwa hata wewe mwenyewe, hata kama humtaki huyu Yesu, lakini Mungu ameendelea kusema pamoja na wewe. Amekuwa akituma malaika zake kukulinda wewe. Amekuwa akituma malaika zake kukuokoa wewe. Kwa hiyo katika ushuhuda unaokueleza kwa muda mfupi, sisi watu wa kiroho tunaelezea sana masuala sensitive ya kiroho ambapo Mungu anapigana na sisi, anapigania maisha yetu sisi usiku na mchana. Kuna mabalaa mengi yanatokea, lakini Mungu anakuepushia. Wewe hujui kwamba kuna kitu gani. Ndio maana nikwambia kwamba ukiona unapitia jaribu fulani, usiwe mtu wa kunung'unika tu, wa kukurupuka tu. Kwa nini Mungu kaniacha hapa? Kwa nini Mungu kaniacha hapa? Huwezi kujua kwamba Mungu ameruhusu hilo jaribu ni dogo sana, kwamba Mungu ameona bora upitie yako kajaribu, lakini baadaye usije ukapata jaribu ambalo litakupeleka kwenye umauti, au amekuepusha na kile kitu ambacho wewe umeona ni cha thamani sana kwenye maisha yako, ni chenye mafanikio. Amekuepusha, lakini amekuepusha ukaanza kusikia maumivu, ukaona kama hujatendewa haki. Kumbe Mungu karuhusu hiyo hali ili kukuokoa na mauti. Huenda kulikuwa na mwanaume unataka kuoe, lakini yule mwanaume imetokea tu sintofahamu, mwanaume mfanyeje? Amebadilika. Au mwanamke tu amekusaliti tu, amebadilika. Umemfanyia kila kitu, labda umemsomesha, umemfanyia hivyo, amebadilika tu ghafla. Wewe unafikia tu unaanza kulaumu, unaanza kujuta, unaanza kufanyaje? Kwa nini Mungu? Unaanza kumnung'unikia Mungu. Na wakati Mungu ametazama mbele akaona huyu mwisho wa siku atakufa. Ngoja nifanye hivi apitie maumivu kwa kitambo, lakini namwepusha na mauti. Sasa tujifunze kuisikia sauti ya Mungu ikinena pamoja nasi. Na Mungu amekuwa akinena pamoja nasi kwa njia ya vitu mbalimbali. Kwa njia ya matatizo, kwa njia ya majaribu, kwa njia ya magonjwa, kwa njia mbalimbali. Mungu anasema pamoja nasi, na yote hayo Mungu anatupenda. Kwa sio kila kitu cha kunung'unika, sio kila kitu cha kulalamika. Tujifunze kushukuru na kuisikiliza sauti ya Mungu ikisema pamoja nasi. Sasa sikiliza, kama Mungu asingetumia kupita sheri, maana yake mngesikia habari nyingine sasa hivi ya kwamba Cassian labda amefia pale, amefia wapi? Kitonga tena. Na niko na vijana, sikia habari mbaya. Vipi juu ya sherehe za maadui, sherehe za wale manabii na mitume, sherehe za wale waimbaji ambao wanaona kana kwamba mimi nimejitenga pamoja nao? Vipi juu ya sherehe ya wale maadui zangu wangefanya sherehe?
Na kuna posti ambazo niliziposti juu ya kuelekea safari ya kwenda kwenye mkutano. Nadhani wakati napata ajali ya gari wakati natokea Kigoma kupata ajali ya kuharibikiwa katika viungo vyangu, leo ninatembea na viungo bandia. Niliposti posti, nimemaliza kufanya mkutano, nikaposti posti kwamba nimefanya mkutano hapa Kigoma. Posti yangu ya mwisho ndio watu walizungumzia sana, maana ilizungumzia habari ya mapambano ya kiroho, na ndio likaja kutokea maeneo. Ina maana hata katika posti yangu ya mwisho nilikuwa nimevaa joho ambalo nahubiri ni kama nguo fulani hivi ya kizamani, ya kikolea ya kizamani, ya kiprince. Unajua watu pia wamekuwa hawana ufahamu vizuri. Ukiona mimi nimevaa mavazi na experience nayo, sivai vazi ambalo linaendana na nguvu za giza. Unajua, kwa sababu mtu sasa ameshavamiwa, ufahamu wake ni mdogo, uelewa wake ni mdogo, kila kitu yeye anaona tu Freemason. Mtu ukijishika shavu hivi sasa hivi watu wamesema, wewe unajishikaje shavu hivi, unakunaje kidole, mbona kidole unakuna hivi, wewe umetengeneza alama za Freemason. Ukikoa hivi ukikoa sana hapo kama mtumishi au wanakoaga sana hivyo kama kina Harmonize, wewe unakoaje hivyo, usikoe hivyo. Sasa usiwe kila kitu unaona Freemason. So nazungumza, nilikuwa nimevaa joho la kikolea. Mimi ni mbunifu wa mavazi, na ndio maana ukiyaona mavazi yangu asilimia kubwa napenda kubuni mwenyewe style ambayo naweza nikavaa mwenyewe, style ya kubuni, japokuwa naweza nikaitoa mahala nikavaa. Sasa nilikuwa nimeposti post yangu ya mwisho kabisa kwamba nilikuwa namalizia kuhubiri pale mkutano kwa Askofu Mabuga kuja Mbeya, na posti yangu ikasema kwamba kila mmoja ambaye anahitaji kuungana pamoja nami kuipeleka injili hii kwa njia ya kuwafikia watu, unaweza ukaungana pamoja nami kwa njia ya M-Pesa ambayo nilitaja namba pale katika posti hiyo, na nikasema pia wale ambao wanahitaji kuungana pamoja nami kwa kuniombea, lakini pia wale ambao wanaweza kanunua Biblia kwa ajili ya wokovu wapya ambao tunaenda kuwahubiri huku mbele. Kwa hiyo ilikuwa posti yangu ya mwisho. Sasa nikatafakari wakati ya tukio hilo limetokea ule usiku wa jana nikiwa na vijana. Nadhani hiyo ingekuwa posti yangu ya mwisho sana, ya kwamba ungezungumzia sana hivyo kwamba mngesikia habari mbaya. Lakini katika yote haya ninataka tu kuzungumza. Ninaelewa mimi muda wote niko vitani. Shetani anatafuta namna tu ya kuninyamazisha. Hapendezwi kabisa na juhudi nilizonazo. Kwa hiyo nguvu ya shetani haijakata tamaa, na juhudi za shetani bado zinaendelea kuhakikisha kwamba ananirejesha katika mikono yake, lakini ameshashindwa na ameshachelewa. Sasa nataka nikwambie katika neno hili la Mungu ambalo nataka nikwambie kwamba Mungu huwa anatupigania sana. Katika Zaburi 12 na ule mstari wa kwanza 7 mpaka 8. Zaburi 12 utasoma kwa wakati wako, 1 mstari wa kwanza mpaka 7 mpaka mstari wa 8. Maandiko matakatifu yanasema hivi: Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda na nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Ninarudia tena, Bwana atakulinda na mabaya yote. Angalia hili neno, Bwana atakulinda na mabaya yote, sio mambo mawili matatu. Manake unapoamua kumtumikia Mungu, ukaacha vyote kwa sababu ya Mungu, ukaweka akili yako kwa Mungu, ukaishi kwa ajili ya Mungu, ukawaza kwa ajili ya Mungu, ukawatendea wengine wema, ukafanya mambo ya kimungu, ukamtolea Bwana, ukamtumikia Bwana kwa namna yoyote ile ambayo unajihusisha na Bwana, ahadi ya Mungu kwako itakuwa ni hii: Bwana atakulinda na mabaya yote, sio baadhi. Ngoja nikwambie, kuna mama mmoja ambaye alikuwa anampenda Mungu sana, lakini mume wake hakuwa mzuri katika imani, katika uaminifu, katika ndoa yake. Akaomba. Alipoomba akasema, Mungu, sitaki kumwacha mume wangu. Mume wake alikuwa ni msaliti. Lakini mama anasema, Mungu, wewe ndio nakutegemea. Dunia imejaa maradhi na mume wangu nampenda, na nikikataa kushiriki naye kama mume na mke. Akasema kwamba Nikigoma kuwa naye katika ndoa, maana yake ni kwamba nitapata magomvi ya ndoa yatatokea. Yaani akasema kama nitamgomea mambo kadha wa kadha katika ndoa, mwisho ndoa hii itaharibika. Sasa huyu mama alikuwa anaomba, naomba Mungu huyu mwanaume asiniletee maradhi.
Sasa huyu mama kamuomba Mungu sana kwamba hataki kuvunja ndoa yake, na yeye hataki kupata maradhi, na yeye hataki kumwacha mume wake. Mwisho wa siku mume wake aliokota maradhi, kapata maradhi. Kuja kupata vipimo katika uchunguzi wa madaktari, akakutwa na maradhi ya HIV. Lakini jinsi Mungu alivyokuwa amemuomba, huyu mama alikuwa ni mzima kabisa, hakupata maradhi, na uhusiano wao wa ndoa ulikuwa ni vizuri tu, hakupata maradhi. Kwa hiyo neno la Mungu linasema hivi, Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda na nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Anaposema atakulinda na mabaya yote, hamaanishi vitu vinavyowezekana kwenye maisha yako. Mungu atakulinda na mabaya, hata kama kuna jambo ambalo unajihusisha nalo, lakini wewe uhusiki nalo, unasababishiwa na mtu, na wewe ulipendi na linamkosea Mungu. Bwana atakulinda nalo, halitakupata, halitakupata. Mungu anapokuwa akifanya kazi na wewe, usimama katika kukutetea. Atakulinda na kukuepusha na mabaya yote, sio baadhi. Unajua kuna watu wanadhania kwamba kulindwa na Bwana ni kulindwa katika uweza wa akili za kibinadamu unapokomea. Mfano, unakuta mtu amelogwa, unakuta mtu amefanyiwa ushirikina. Sasa mtu mmoja anaweza akazungumza kwamba oh, unajua kuna mambo mengine unabidi jisaidie na wewe na Mungu atakusaidia. Na hii imekuwa ni maneno ya watu ambayo hayako katika maandiko matakatifu. Kwamba Mungu anasema jisaidie na wewe utakusaidia. Mama yangu alikuwa na tabia hiyo. Mamangu mimi nimesimulia kidogo katika hali ya asili. Anaamini sana masuala ya asili, mambo ya kimila. Inamaanisha mikono, nikisema mkono namna hii, anaamini sana katika hilo. Kwa sababu ndipo kiini kwetu kilipo. Kwa hiyo anakuambia wewe mwanangu, wewe kuna mambo mengine ya Mungu, Mungu anakulinda, kuna mengine hakulindi. Kwa hiyo sio kila kitu Mungu anakulinda. Kwa hiyo jisaidie na wewe, kuna vitu vingine na Mungu atakusaidia, na Mungu anataka ujisaidia kwanza. Sikiza, hakuna yeyote aweze kujisaidia. Tunasaidiwa na Mungu katika yote. Kwa hiyo usizani kwamba Mungu atakulinda na mabaya machache au baadhi. Bwana atakulinda na mabaya
yote. Huyu Bwana atakulinda na mabaya yote. Atakulinda na mabaya yote. Atakulinda na mabaya yote. Lakini atakulinda na nafsi yako. Atakulinda na nafsi yako. Atakulinda na nini? Na nafsi yako. Nafsi yako, maanake ubinafsi wako wewe uliyejikita kwa ajili ya Kristo, atakulinda, atakuzingira, nafsi yako isichafuliwe. Yeye ndio atakuwa ngao. Katika mahali fulani Biblia inasema Bwana ametuficha kwa mbawa zake, uhai wetu ametuficha, amekumbatia pumzi yetu. Adui anaweza akaja kukuona lakini asiuguse uhai wako. Kwa Bwana atakulinda na nafsi yako. Bwana atakuponya na nafsi yako. Mauti itatengenezwa na shetani kule, wewe hutapata. Magonjwa yatasukwa kule yakutokee, wewe hautayapata. Na hata kama utayapata kwa bahati mbaya, Mungu akaruhusu ya kupata magonjwa, lakini hayatakuondoa yanavyowaondoa watu wengine ambao hawamjui Mungu. Hizi ndio faida za Mungu, ya kwamba unapojitoa kwa Mungu kuna matokeo haya makubwa. Kwa ukiona kwamba Mungu ameruhusu magonjwa kwenye maisha yako, na wakati yeye amesema atakulinda, ujue kwamba ameruhusu, anajua kwa nini ameruhusu.
Usianze kunung'unika, kwa nini Mungu aniondolee ugonjwa huu? We elewa kwamba Mungu ameruhusu utukufu wake uinuliwe. Na kupitia ugonjwa hautakufa na utadunda na utaendelea kuishi. Kwa sababu amesema atakulinda. Sio kulinda, atakulinda hadi na mauti. Nafsi yako hautapata mauti. Utapata mauti ile ambayo Mungu ameiamuru, utalala kwa njia hii. Kwa sababu kila mmoja duniani ameumbwa atakufa kwa namna fulani. Imechorwa kwenye viganja vya Mungu. Maisha ya mwanadamu yamechorwa hapa. Na ndio maana kuna wakati neno la Mungu linasema umri wa waovu huchukuliwa, hupunguzwa na kukabidhiwa wenye haki. Sasa angalia, kuna saa ambayo wewe ambaye umeamua kuishi kwa ajili ya Kristo, umeamua kumtumikia Kristo, umri wako ambao uliopangiwa kuishi duniani unaweza ukawa umekatika, umeisha. Mbinguni kule wanaangalia umri uliopewa kuishi duniani imefika kikomo, unatakiwa kufa duniani, uondoke, uache watoto wako, uache mume wako, uache magari yako, uache nyumba yako, ufe. Ndivyo Mungu alivyo. Sasa Mungu akiangalia kwenye karatasi anaiona kabisa conclusion yako ya umri duniani kuishi imefika mwisho. Mkataba wako na Mungu wa kuishi umefika mwisho. Sasa kwa sababu umefika mwisho, sasa ile neema ya Kristo, ahadi za Kristo, baraka za Mungu, package zile za baraka, faida za Mungu inakuja hivi. Mungu anamwangalia muovu mmoja ambaye ana umri wake wa kuishi duniani ulikuwa ni mrefu, lakini ametenda maovu, hampendi Mungu, hamtaki Mungu. Anaunyofua ule umri wake, kwamba alikuwa anatakiwa labda kuishi miaka 100 yule muovu alivyokuwa ametengenezewa, na ni muovu, amemkataa Mungu, haishi katika matakwa ya Mungu. Lakini wewe ambaye unamcha Mungu, umri wako uliokuwa umetagetiwa wa kuishi umefika mwisho. Sasa yule muovu anachukuliwa hata miaka 30, alafu inaongezwa kwako. Kwa hiyo ulikuwa umebakiza miaka 3 tu, unaongezewa miaka labda 20 kutolewa kwa muovu yule, unaishi na umri huo. Unaona hiyo faida ya Mungu? Kwa Bwana atakulinda na maovu yote. Unaweza ukapata magonjwa lakini hayatakuua. Unaweza ukapata kansa inayowaondoa wengine, na Mungu akaruhusu upate kansa, watu inawaondoa na inawasumbua, lakini wewe hautakufa. Bwana atakulinda na mabaya yote. Isipokuwa tu unatakiwa uijue sauti ya Mungu anavyosema na wewe. Anasema atakulinda utokapo, atakulinda utokapo na ufanyaje? Na uingiapo. Sasa unatoka wapi? Unapotoka, kwa sababu watu wote ambao wanamtegemea Mungu huwa wanalindwa, kwa sababu wao cha kwanza kabla hajatoka ndani kusafiri anamjikabidhi kwa Mungu. Anajikabidhi kwa Mungu. Sasa ndio maana nakwambia atakulinda utokapo, kwa sababu unapoondoka ndani, unapotaka kusafiri, unapotaka kwenda ofisini kwako, lazima ujikabidhi kwa Bwana, kwa sababu unaishi kwa ajili ya Bwana, umejitoa kwa ajili ya Bwana, unawaza kwa ajili ya Bwana. Lazima Bwana aweze kuleta ulinzi, atakulinda utokapo na uingiapo. Sasa hofu yako ni nini? Kwa hiyo hutakiwi kuwa na hofu. Ahadi za Mungu ni hizo kwamba endapo kama utaishi kwa ajili ya Bwana atakulinda na hayo yote. Kwa Bwana amekuwa akisema pamoja nasi. Tujifunze tu kuisikia sauti ya Mungu. Bwana anashughulika sana na sisi. Laiti kama tungekuwa tunafunuliwa macho ya rohoni au ya rohoni, tukaona katika ulimwengu wa roho malaika wanavyopishana kupigana na majini na mapepo washirikina barabarani, usipoona kwa ajili yako wewe, tungekuwa tunasema mtakatifu kila mara, kama malaika kule mbinguni wanapopiga wanapiga na kusujudu, wanasema mtakatifu, mtakatifu. Lakini kwa sababu hatuyaoni, ndio maana tunafanya vitu vya hatumshukuru Mungu jinsi anavyotupigania kwa siku. Yaani tunataka mpaka atupe magari, atupe nyumba, ndipo tuone tukamshukuru Mungu. Kwa atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Na hii ahadi ya kukulinda endapo utadumu kuendelea kumtegemea yeye ni ya milele. Utokapo na uingiapo ni ahadi ya milele, sio ahadi ya muda kitambo, ni ahadi ya milele. Sasa kuna mahala maandiko yanasema hivi, utakapokuwa umekufa ukiwa ni mcha Mungu, umekufa mcha Mungu. Sasa utakapokuwa umekufa mcha Mungu, neno la Mungu linasema wale malaika ambao ulikabidhiwa toka utotoni, kwa sababu mwanadamu anapozaliwa tu kuna malaika watakatifu anapatiwa kama walinzi wake, anaanza kukua mpaka utakuwa, malaika watakulinda mpaka utakuwa. Kuna malaika kila mmoja duniani amekabidhiwa, na Mungu ndio kazi anayoifanya.
Sasa wale malaika wanakulinda mpaka utakapokufa. Umekufa katika mikono ya Bwana. Ndio maana Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana, maana matendo yao yafuatana nao. Maanake hata wale malaika wanabaki kwenye kaburi lako, hawaondoki. Unapozikwa wanaendelea pale pale kulinda lile kaburi la kwako, wakisubiria siku ya parapanda iliye paa. Wakisikia ile parapanda inalia siku hiyo, wanakushika mkono hapo hapo, wanaanza kutembea pamoja na wewe. Hizo ndio package na ahadi za Kristo, na lazima uzielewe. Ukizielewa hizi package za kuishi kwa ajili ya Bwana, Bwana hatotuacha. Bwana atakulinda na mabaya. Kwa nimetoa ushuhuda huu katika kitu kimetokea jana katika safari yangu nilipokuwa nakuja Mbeya, na safari zangu za kuja Mbeya, mbuka nilishambuliwa, uliona nimeshambuliwa na mitume na manabii usiku, pigwa mpaka nikalazwa pale Maranatha hospitali baada ya kushambuliwa sana. Lakini pia nikapewa sumu, uliona katika mitandao ya kijamii. Lakini yote hayo katika huduma zangu za Mbeya, mikoa ya Mbeya, shetani amekuwa akitafuta namna ya opportunity, kwa sababu huku ndiko kwenye chimbuko la imani kwa nchi ya Tanzania. Katika mikutano yangu huwa inajaa sana, na nadhani unaiona kwenye mitandao ya kijamii. Kwa shetani hataki kukubaliana na kushindwa, lakini ameshashindwa. Na mimi ni mshindi mpaka mwisho, kwa sababu Bwana anasema Bwana atakulinda na mabaya yote. Maadui zako wanaokutafuta hawatakuona, hata kama wakikuona hawatakuweza. Hicho ndio kitu Bwana anatuahidi. Nataka nikueleze jambo la mwisho sasa ambalo nataka tumalize katika hili. Mtu mmoja ambaye alikuwa ni binti mwaminifu sana kwa Mungu, anamtolea Mungu, anamtumikia Mungu sana. Ubinti alikuwa anamtumikia Mungu, alikuwa anaitwa Esther. Sio Esther kwenye Biblia, hapana. Huyu alikuwa ni Esther tu wa dunia ya leo hii tulionayo kwa karne hizi. Sasa siku moja yeye alikuwa mwaminifu, vijana walikuwa wakimtongoza tongoza sana. Walikuwa wakispeech. Wanamwambia nataka tuongee, nataka hivi nikuoe, imekuwa nimerudi. Vijana tunajua vijana. Sasa wakati Esther alikuwa anakataa sana kuhusiana na mambo ya kuingia katika dhambi kama vijana wengine wanavyofanya. Kilichotokea siku moja wakasema, wakaungana kwenye kundi, wakati anaelekea kwenye kambi. Sasa kwenye kambi kule vijijini unapitia polini, huyu jana Esther wakasema huyu binti anajifanya ni mtakatifu, ngoja tunamsubiria pale kwenye kapoli, si ndio anaelekea kule kambini, kuvuka kuelekea kambini kuna kapoli, na anaenda mwenyewe na anajifanya ni mwaminifu, anatukataa sisi. Sasa wakasimama pale polini, walitokea huku, katokea huku, wakafika wakamkamata Esther. Sasa wakamwambia Esther, leo tutajua wewe kweli ni mwaminifu au vipi. Huyo Mungu wako tuone kama ataweza kutuepusha sisi. Tunataka tukufanyie kitu kibaya. Sasa Esther alilia sana, akapaza sauti sana. Sasa nini kilitokea Esther? Esther akawaambia, mimi niko tayari chochote kile ambacho mnaweza mkafanya kwenye maisha yangu. Nimeshajiweka kwa Mungu, ila mnipe nafasi ya dakika 2 nimwambie Mungu ambaye mimi ninayemtumikia, ninayemwamini kwamba anazo nguvu. Vijana wale walicheka sana. Akasema, wewe Esther, umechanganyikiwa. Yaani tunakupa nusu saa kabisa nzima. Ongea na Mungu wako, tuko hapa polini. Umbali wa kutoka hapo polini kwenda mjini au kwenda kwao kurudi kwao, hata apaze vipi sauti hawezi kusikika mtu kuja kumsaidia. Na yeye binti yule alikuwa anajiamini, alipita mle ndani. Unajua, unapokuwa unamjua Mungu anayeweza kumlinda mwanadamu, unapita mahali popote pale. Sikiliza nikwambie, Esther akaomba, haikuchukua hata dakika 2. Aliomba Mungu amtetee. Alishangaa Wanatokea watu wengi kutoka huku na kule, wanapiga wezi wezi, huku wanalimu, huku wengine wanatokea kule. Hawakujua wale vijana, zile kelele zimekuja kule, watu wanalia wezi wezi, na wanakuja huku wezi wezi wezi, wanateremka kuja pale. Walikuja pale, wale vijana walitawanyika huku akapita wengine, akapita huku wengine, akapita huko, na alipopita pale wamekimbia pale. Wale vijana ambao walikuwa wanakuja hey, zile kelele hey, hazikuonekana zimeishia wapi, lakini ile ilikuwa ni kishindo cha nguvu za Mungu kumwepusha Esther. Na Esther alipopita pale, wale vijana wale walikuwa wanasema wezi wezi, walipokimbia pale zile kelele ziliishia juu juu. Ndivyo Mungu alivyoshuka kumtetea Esther, na akafika kambini na akaendelea kuwa mwaminifu. Kwa nataka nikwambie kitu kimoja. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu, ukajitoa kwa Mungu, ukamtumikia Mungu kwa uaminifu wote, Bwana atakulinda mabaya yote. Bwana atakuwa pamoja na wewe. Bwana atakubariki. Bwana atakuinua. Haijalishi itachukua muda wa kiasi gani, muda mrefu kiasi gani, lakini Bwana atakulinda. Bwana atakuinua. Bwana atakubariki. Nadhani umenielewa. Ushuhuda wangu huu ambao nimeupata jana, jinsi Mungu amemtendea. Mimi nimekuwa Mungu akinitendea shuhuda sana, na nimekuwa ni mtu wa kukuletea, kukuimarisha nguvu. Wewe ambaye una sita sita, wewe ambaye unaogopa kumtumikia Mungu, wewe ambaye unaogopa kuwa chini ya Kristo, kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaogopa maisha yataharibika, unaogopa bosi wako atakugeuka, una sita sita kumtumikia Bwana. Inawezekana Mungu anakuambia toa kiasi fulani cha kumtumikia Mungu kwa mtu fulani, lakini unagoma. Inawezekana unaambiwa jitoe, nunulia Biblia watu 20. Kwa mfano kama sasa hivi nilitoa wito jana kwamba jamani, watu ambao wanahitaji kuhubiri pamoja nami watoe, watume pesa tununue Biblia, wale uongofu wapya tuwanunulie Biblia. Inawezekana hiyo sauti umeisikia na Bwana ameshakubariki na Bwana amekupa hela, lakini moyo wako una sita sita, unahisi kwamba ukitoa hiyo hautapata tena. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Inaweza siwe hivyo tu. Unaweza ukamtumikia Mungu, ukajitoa kwa Mungu, ukajisacrifice kwa Mungu. Bwana atafanya kwa ajili yako. Bwana atafanya kwa sehemu yake juu yako wewe. Bwana atajishughulisha, atatumika kwa ajili yako. Mashamba yako utakapoyaacha yeye ataenda. Watoto wako utakapo yeye ataenda. Bwana hushughulika kwa ajili yetu. Katika yote nikukaribishe tu tena tukamtumikie Mungu kwa uaminifu, tujitoe kwa ajili yake, tusisite site. Tumebakiza masaa machache sana ya kuiona parapanda na taji ya uzima inakuja. Angalia namba za simu pia hapo zinapita. Uwe tayari kwa wakati unaokufaa na usiokufaa. Ndio maana nimeamua kukuletea ushuhuda huu katika jambo ambalo nimekuja huku siku kuanzia nimemaliza mkutano, nimeteremka mpaka huku, kuja huku nimepitiza hapa, nimepata changamoto, shetani anataka kunimalizia njiani na vijana. Yote ni kujitoa kwa ajili ya Mungu. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja, hata wewe ukitaka Bwana afanye kwa ajili yako, jitoe kwa ajili ya Mungu. Fanya yote kwa ajili ya Bwana. Yaani ukisikia sauti inakwambia fanya yote kwa ajili ya Bwana, fanya. Acha kusita sita. Ninazo shuhuda nyingi za ajabu. Muda hautoshi. Kwa wakati mwingine tutaongea, lakini nazo shuhuda nyingi za ajabu sijapata kuona. Mungu akutie nguvu. Ujitoe kwa Kristo, uwe mwaminifu kwa Bwana, fanya yote kwa Bwana, isikilize sauti ya Mungu ambavyo inasema na wewe, na Bwana atakuepusha na mabaya yote katika jina la Yesu Kristo. Namba hizi hapo za simu zinapita, unaweza ukatumika pamoja nami pia kama nilivyokuambia juzi. Kumbuka mkutano tunaumaliza Jumapili. Kwa Jumapili unaweza ukashiriki kuhubiri pamoja nami kupitia namba zinazopita, kununua Biblia. Unaweza ukashughulika pamoja nami kusapoti sisi tunatoka hapa tunaelekea Mwanza. Unaweza ukatusupport kwa namna yoyote. Unaweza ukasupport kwa kutuombea kwa namna yoyote, namna Bwana anavyosema na wewe. Wewe moyo wako ni shahidi. Tumia hizi hapo namba za simu. Unaweza ukapiga simu kupitia WhatsApp, wewe uliye kama bara ya Ulaya, bara ya Afrika. Unajua watu wanaweza kusema, mtumishi, sasa tunafanyaje? Sisi tunataka tufanyaje? Tunataka tutumie kwa njia ya Western Union. Najua kuna watu ambao wako kule nchi za nje. Tunataka tununue Biblia kwa njia Western Union. Sasa Western Union Unaweza ukanipigia kwa njia ya WhatsApp hapo nikakuelekeza hayo majina pia, ni rahisi pia, lakini njia rahisi ya kuweza kutumika ni M-Pesa. Mungu akubariki. Tufanye kazi kungali bado asubuhi, jioni inakuja. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.